Moja ya swali ambayo nimekuwa nikiulizwa sana sana sana, watu wengi wanataka kujua ni mtaji gani unahitajika ili kuanza forex, capital ya kuanza forex. So nitakuonyesha in this video capital gani ya kuanza nayo. Kama huja subscribe na kukumbusha kusubscribe hapa kwenye channel hii ili uendelee kupata video zingine kwenye simu yako. Sasa kitu cha kwanza lazima utambue kwamba ni lazima uombe ushauri kwamba ni mtaji upi, kwa sababu kuna broker wanaruhusu hadi $1, yaani 2400 kwa sasa. Si umenielewa? Hadi $1. Sasa $1 ni ngumu sana kuikuza. Kwa hiyo before hujajua hata mtaji, lazima ujue ni kiasi kipi ambacho ni kizuri kuanza nacho. Umenielewa eh? Kwa sababu ukisema tu kiasi ya mtaji wa kuanza nao, hata $1 mtu anaweza akakwambia, because inategemeana na broker. Kila broker ameseti minimum deposit, yani kiasi cha chini cha kuweka fedha. Umenielewa eh? Na ni brokers wachache ambao wanaanza $1, wengi $10, $100, kuna wengine hadi $500. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe lazima kwanza chagua broker au tukuelekeze sisi, sawa. Kwa mfano kama unataka synthetic, maana yake moja kwa moja ni Live. Kwa Bongo kwenye masuala ya currency, masuala ya index, stock index, achana na synthetic. Kuna stock index, ni vizuri ukitumia FX Pro. Nitakuwekea link hapo chini kwenye description. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kama unataka currency unaweza ukatumia huyo huyo FX Pro au Just Forex. FX Pro minimum $100, lakini pia kuna method za deposit ambazo lazima uanze na $500. Sio, umenielewa hapo ndugu yangu? Kwa hiyo unatakiwa tu kufahamu hicho. Lakini kwa ushauri wangu sasa, kiasi cha chini cha kuanza nacho mtaji at least uwe na $100. Okay, uwe na $100 at least, inaweza ika make sense, kwa sababu the more mtaji unakuwa mdogo ndivyo ambavyo unaweza ukaingia kwenye mtego wa tamaa. Yaani utakuwa unataka kutengeneza kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mfano nikikwambia per day almost I mean maybe gain yako iwe labda 4%. Sawa, 4% ni ndogo sana, hata kwenye asilimia, hata kwenye $100 hiyo ni $4. Sasa kwa mfano nikakwambia 4% kwenye $10 hiyo ni ngapi? Ni 0.4. Kuna sometimes yani ukitengeneza hiyo kila siku, kwa mfano 4% 0.4, unaweza kuvumilia? Ni wachache sana. Kwa mwisho wa siku bora tu ukaanza na $100 ili uondoke kwenye vishawishi vingine ambavyo sio vya lazima. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni vyema ukaanza na $100. Of course inaruhusiwa, unaweza ukaanza na $1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea, baadhi ya broker kama mfano DLive, sawa. Lakini sasa hiyo inaweza kukushawishi wewe kuingia kwenye maamuzi ambayo sio sahihi. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.